Huenda umekuwa ukinisikiliza. Sasa ni wakati wa kumwona Bwana kwenye maisha yako. Nataka nikaombe sasa. Wakati naomba, naomba ushike sadaka yako, wewe ambaye Bwana amekubariki sadaka, alafu utapita hapa mbele, pita na sadaka ukusimame. Nitakuwa nikiomba na baada ya hapo tutatoa sadaka zetu. Kama una malimbuko tutatoa pamoja, kama una zaka utatoa hapo, kama una dhabihu za kushukuru utatoa hapo hapo, kama una sadaka nyingine za wahitaji utatoa hapo hapo pamoja. Ila sogea mbele kwa hapo mbele, simame hapo mbele hiyo madhabahu ya kutolea sadaka, sanduku la sadaka. Alafu nitaenda kuomba. Kama kuna wimbo mfupi mzuri, mfupi mzuri, ulete. Hata damu ya Yesu inanena mema, naomba haraka haraka, mwenye nao atuletee haraka.
Damu ya Yesu
Yeah, tusogee kwenye line, one line. Yes. Hata kama hauna sadaka hapo hapo. Njoo na nyinyi watoto msiogope, hata kama hamna sadaka simameni, sawa? Come front. Hata kama hamna sadaka simameni hapo mbele, inatosha. Yes.
Ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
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 Inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Damu.
Mema. Damu inanena mema.
Hey!
Ya Yesu
Katika ndoa, katika biashara, katika uchumi, katika kazi, katika huduma, tunamuona yeye.
damu ya
Kwa imani imba, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu inanena mema. Hey! Inanena mema, inanena mema, inanena mema, damu. Hebu sema Bwana Yesu, wakati umeshikilia sadaka kusema Bwana Yesu, nimesikia maneno yako, umesema, je, kutii na kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, je, si bora kuliko dhabihu? Ee Yesu, nimesimama hapa, najitoa kama dhabihu. Mchana huu nimekuja mbele zako, nimebeba dhabihu hii. Ee Bwana, kwanza kusikia sauti yako. Nipo hapa, nawakilisha familia, nawakilisha taifa, nawakilisha ndoa yangu, nawakilisha watoto wangu, nawakilisha wazazi. Ee Yesu, sadaka hii nitoayo mbele yako ipate kibali kama sadaka ya Abili, ya Daudi, ya Kornelio. Ee Bwana, kama sadaka ya Dorcas ipate kibali, sadaka ya dhabihu, sadaka ya nadhiri, sadaka ya wahitaji, sadaka ya zaka, sadaka ya malimbuko na sadaka zozote nitoazo kwa upendo.
bila kushurutishwa, kwa amani. Sitoi kwa mwanadamu, bali kwako Mungu uliyeniumba. Ee Bwana, sasa pokea, ukaponye ndoa, ukaponye uchumi, ukaponye biashara, ukaponye kazi, ukanipe cheo, ukanipe kibali, ukanipe uongozi katikati ya viongozi. Ee Yesu, katikati ya Tanzania, katikati ya Msongora, katikati ya Ilala, katikati ya Dar es Salaam. Ee Yesu, unipe kibali, unisaidie, unifanikishe, unipandishe juu, unijalie neema yako. Ee Yesu, unisaidie. Ninakushukuru, ninakubariki kwa ajili ya yote haya. Haya, iweke sadaka kwenye kikapu hicho, alafu nitaenda kuomba. Usiondoke, urudi kwenye nafasi yako uliposimama. Eka kwenye kapu kwa sadaka ambayo Mungu amekupatia, amekubariki kwa neema wewe uliyebeba sadaka. Alafu nitaka sasa nikaombe, alafu nahitimisha. Baba, tazama watoto wako wametoa matoleo. Baba, nainua, narudisha sifa na utukufu kwako. Nakushukuru kwa ajili ya matoleo haya mazuri kama nini. Senti ya ule mjane Bwana uliipokea kwa furaha ulipokuwa umesimama kwenye sanduku la hazina, ulisema huyu ametoa kuliko wote, kwa sababu wengine walitoa katika sehemu za ziada yao, lakini huyu ametoa dhabihu, ametoa malimbuko, ametoa zaka, ametoa katika moyo wake kama alivyopenda pasipo kushurutishwa. Bwana, pokea kupitia sadaka hii. Bwana, ukafungue mbingu kama maandiko yasemavyo, mbingu zikamfungukie, mbingu zikamfungukie. Bwana, fungua tumbo lake, fungua uzao wake, fungua watoto wake, fungua afya yake, ponya mwili wake, ponya nafsi yake, ponya akili yake. Baba, kwa sadaka hizi, kwa matoleo haya Bwana, yapate kibali kwako. Malaika wa Bwana washuke siku ile alasiri, mchana, yule malaika aliyemtokea Kornelio akamtokea huyu mama ashuke. Alisema sadaka, dua na sala zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Bwana, nikawe ukumbusho. Malimbuko haya yawe kama ya Habili, zaka hizi ziwe kama zaka ya Yakobo na Ibrahimu aliyotoa kwa Melkizedek. Bwana, ukapokee katika kubariki, wabariki watu hawa, katika kuwazidisha, wazidishe watu hawa, katika biashara Bwana, uzalishaji, wengine wana maduka, wengine Bwana ni wafugaji, wengine Bwana ni wakulima. Bwana, uliyemkurumisha yule Isaka akazaa mara 100, yule Yakobo akastawi mara zaidi. Bwana, sawasawa neno lako, Sulemani akawa tajiri mkuu duniani. Bwana, watajirisha watoto wako hawa. Bwana, ulimtajirisha Yusufu wa Arimathaya aliyemzika Yesu. Bwana akapata kibali hata kwa Pilato. Wape watu hawa kibali kwa wafalme, waende kwa wafalme, waende kwa wafalme, wakutana maraisi, wakutana mawaziri, wakutana wabunge. Bwana, natamka kibali. Mungu utembee nao Baba, sawasawa na ninavyoomba, kadri ya mapenzi yako. Watangulie watokapo na waingiapo, kila walaanie Bwana umlani, kila wabarikie Bwana umbariki.
Na wapiga muhuri wa Roho Mtakatifu. Malaika aliyemtokea Yoshua, Bwana awatokee hawa. Yoshua akafungua macho akasema, je, uko pamoja na sisi? Akamwambia, mimi ni jemedari wa Bwana, nimekuja kwa ajili yako. Bwana, wale malaika watembee na watu hawa, iwe njaa, iwe jua, iwe baridi, iwe raha, iwe kicheko, iwe furaha, tembea nao. Baba, na wabariki kwa mafuta mabichi yamiminikayo yachuruzikayo kutoka ndevuni kwa kuhani niliyesimama hapa mpaka miguuni pao, katika jina la Yesu Kristo. Nami sasa naenda kuomba kwa ajili ya kila mdhaifu. Kama kuna mtu mdhaifu asogee hapa mbele. Kama wewe ni mdhaifu, unasikia udhaifu wote, kama ni ugonjwa, upo ugonjwa, kama yupo ambaye ni mgonjwa, hayupo? Okay, kama hayupo, acha nikahitimishe sasa, kaombe. Baba yangu na Mungu wangu, sasa tumenena habari hizi tangu saa 4, tumeanza ibada hapa sasa saa 7. Bwana, umekuwa nasi pamoja. Wapo wengine wapo nyumbani wamesikia kwa mara ya kwanza. Bwana, maombi haya, dua na baraka hizi ziwafikie, maana umetupokea katika ardhi hii ya Msongora. Maana ulisema kila atakayepokea amenipokea mimi. Wapo waliotoa sadaka, hata kama sio pesa, hata kama ni maji, ngaa kikombe cha maji, kumbuka hiyo ni sadaka. Bwana, walitoa mida yao kuja hapa kusikiliza. Wape akili, wape ufahamu, wape maarifa, wape hekima, wastawishe, waneemeshe. Bwana uliyeniita, wewe ni mwaminifu na kweli yako imo ndani yangu, nayo nimewaambia, nayo kweli inawaweka huru. Bwana nawabariki kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wastawi watu hawa, waneemeke watu hawa, watembee kwa shangwe, watembee kwa furaha, wakakuone Mungu uliye hai. Baba, ninahitimisha haya na ibada hii kwa baraka hizi juu ya watu hawa. Mtu wa Mungu, utakapokuwa nikibariki sema amina. Bwana Mungu akubariki.
Amen.
Bwana Mungu akufadhili kweli kweli.
Amina.
Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake.
Amen.
Bwana Mungu atembee na wewe usiku na mchana.
Amina.
Bwana Mungu asikuache.
Amina.
Akupe amani ya kweli.
Amen.
Nuru za uso wake zikuonekanie.
Amina.
Uone uso wa Bwana siku zote.
Amen.
Bwana akubariki hivyo, akupe utajiri.
Amina.
Akupe hekima.
Amina.
Akupe heshima.
Amen.
Akupe uweza.
Amen.
Akupe nguvu.
Amina.
Akupe hekima.
Amina.
Akupe utukufu.
Amina.
Amen. Mshangilie Mungu kwa makofi mengi kabisa. Nilikuwa nimetaka kusahau Stefano na familia yako, sogeeni mbele.